Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kushiriki mafunzo haya ni kiashiria cha kuanza utoaji wa mikopo iliyokuwa imesimama. Kwa mantiki hii, ni watake watendaji wote kutekeleza mwongozo huu mpya ili mikopo chechefu isijitokeze tena. Aidha, wakati wa zoezi la utoaji wa mikopo iende sambamba na ufuatiliaji wa marejesho kwa vikundi sugu, haswa ikizingatiwa kuwa fedha hizi zinatakiwa kurejeshwa ili na wahitaji wengine waweze kupata na kuweza kuboresha shughuli za uzalishaji. Aidha, nafurahi kusikia kuwa baada ya mafunzo haya halmashauri inatarajia kutoa mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 1.041 kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hivyo niwatake kusimamia fedha hizi zirejeshwe kwa wakati ili kutoa fursa kwa vikundi vingine viweze kukopa. Wadaiwa hawatakopeshwa kabisa hadi hapo watakapomaliza kulipa madeni yao, na madeni ambayo halmashauri inawadai vikundi sugu shilingi milioni 290,825,700. Ni fedha nyingi sana ambazo zipo huko nje ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya vikundi vingine. Mimi niwape muda wa miezi 3, nafikiri Disemba itakuwa imeisha. Baada ya hapo hatua za kisheria zifuate. Fedha ya serikali lazima irejeshwe itumike kwa ajili ya watu wengine pia.
Mikopo ambayo inaenda kutolewa baada ya mafunzo haya kukamilika katika ngazi mbalimbali, tukianzia hapa, ni ya shilingi bilioni 1.041. Bilioni 290 bado ziko mikononi mwa ndugu zetu wajasiriamali, vijana na wanawake ambao mpaka sasa hivi bado hawajarejesha mikopo yote. Hii inaitwa mikopo chechefu, yani iliyopita na muda wake, ni sugu. Ni wasihi na nikusihi utoe neno kwao warejeshe, kwa sababu tunawapenda, na kwamba kwa vile tulisema kwamba hatapokea mtu mwingine mkopo kama ana deni, nitoe rai kupitia hadhara yako, kupitia kikao hiki, warejeshe mikopo yao haraka sana. Tunawapenda wote, tunataka wote pia wanufaike. Kwa hiyo haraka wafanye marejesho. Tumeendelea kufuatilia mpaka hapo ilipofikia milioni 290, ilikuwa ni zaidi, wameendelea kutoa. Kwa hiyo naamini kuanzia leo watakaposikia hili watapambana kuhakikisha kwamba wanarejesha hizo pesa na hatimaye kunufaika na hizi pesa nyingi ambazo zipo za bilioni 1. Niendelee kutoa rai kwa wale ambao tumepata hapa fursa ya miezi 3, sio hapa, wote ambao wana madeni haya watatusikia huko na wamesikia, walipe madeni hayo mara moja. Viapo tulivyokula vina maana yake. Kama zilionekana kuna dosari, maybe mikopo hii haitolewi kiadilifu, labda kuna vitu ambavyo sio sahihi, ina maana kuanzia sasa hivi hii mikopo tunaendelea nayo, kama kulikuwa na hizo dosari basi zimedhibitiwa. Bahati nzuri kwa kwetu haikuwepo, lakini hii sasa hivi ina maana inaenda kutolewa kwa uhakika na usahihi wake.
Kwa jina naitwa Boniface Kachenjera, ni afisa elimu kata, kata ya Majengo. Tutakuwa na uwezo wa kuweza kuchuja kwa kina kuhakikisha kwamba wanaopata mikopo ni wale wanaostahili na ni wakazi wa eneo husika kwa kata husika. Tofauti na mwanzo watu walikuwa wanaweza kuungana, mtu wa Nsemulwa akaungana na mtu wa Majengo, jambo ambalo lilileta changamoto kubwa katika ufuatiliaji na ukusanyaji wa mikopo hiyo.
Naitwa mkaguzi wa polisi Conrad Nchimbi. Kubwa mno sisi kama polisi kata tunashukuru kujumuika katika kamati hiyo kwa kutekeleza majukumu hayo ya kuwatafuta wanufaika ambao wana malengo ya kuhujumu hizi pesa na kuto kuzirejesha kwa muda unaotakiwa.
Hii ni Bugoma TV. Habari.